E bwana, tumekutana na moja ya shabiki wa Yanga maarufu zaidi. Mimi sidhani kama kuna haja ya kumtambulisha, nchi nzima inamjua ndugu yangu. Leo nimekusikia hapa, sio muda ukiwa unaweka ahadi, nikasema kwa nini mbele ya maiki zetu sisi usiweke ahadi pia? Lakini mna tukio kubwa kwa ajili ya wananchi. Zungumza kwa ajili ya wananchi wenzio, zungumza kwa ajili ya sajili kubwa ambazo mmezifanya kuelekea msimu huu. Umevalia uzi wako mpya mkali, zungumza kwa ajili ya jezi ya Yanga. Mwisho kabisa maliza na ahadi. Karibu.
Mimi nasemaje, watu watofautishe mafuta ya taa na petroli.
Yeah.
Petroli inawaka kwa nguvu. Yanga ni petroli kwa sasa.
Yeah.
Huko nyuma tushatoka. Huu usajili wa mwaka huu sio usajili wa kitoto.
Yeah.
Huu usajili tumeusajili sio kwa ajili ya ligi ya ndani.
Yeah.
Huu tumeusajili kwa ajili ya klabu bingwa na kuleta mafanikio.
Yeah.
Sio kama umenielewa? Hivi unavyoviona tunavifanya Yanga Day, Simba na Yanga. Sio sisi, sio shida yetu washabiki kindakindaki. Sisi tunachomdai injinia ni kombe la CAF na atalileta. Sio kama umenielewa hapo? Kwa hiyo leo tarehe 12 ni kwa ajili ya kuenjoy. Sisi Yanga hata tukimfunga huyu tutamfunga huyu Bandari. Sio haja ya kushangilia sana. Kwa ajili gani? Yanga inabidi tushangilie tukimfunga Barcelona, Real Madrid, hivi timu vikubwa vya dunia, sio hawa watoto wadogo. Kwa hiyo kitu ninachotaka nikiseme, sisi injinia tulivyomwambia, sisi injinia makombe ya ndani tumeshayafurahia sana.
Yeah. Yeah.
Sisi injinia tunachokidai, tunakudai kombe la klabu bingwa.
Yeah.
Injinia tumekutuma tuletee mafanikio ya kafu.
Yeah.
Humu ndani ni kawaida. Mimi kama mimi injinia namtaarifu na kumwambia sitashangilia nikimfunga Simba, sitashangilia nikifunga sui timu gani hapa Tanzania. Injinia anachotaka kushangilia ni kuona nambomoa Mamelodi Sundowns. Na hiki kikosi cha Yanga kilichosajiliwa, nina imani mwaka huu tunaleta kombe la klabu bingwa. Sio kama nielewa, huu moto tuliotengeneza wa Yanga sio moto wa mafuta ya taa, hii ni petroli. Pale roundabout kuna konta bara Msa, yule mtoto analingana dogo pate, ni sio kawaida. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati, tutawanyanyasa. Na mimi kwa upande wangu na wana Yanga hatufurahi kumfunga Simba, tushaona ni wa kawaida.
Imekuwa mfululizo sasa.
Yaani hatuna shida na Simba. Na
Kwa sasa ni kombe la Afrika, lakini pia ni kuhitaji kufunga vilabu vya Azia Mamelodi na Ahly.
ndugu mwandishi wa habari, una familia inabidi uachie hela kila siku, hiyo ni sababu, lakini huko nje ndo nakula mabata. Na imaanishaje wana Yanga sisi kwa sasa hivi tunachokidai klabu ya Yanga ni kombe la kafu. Humu ndani tuna uhakika hata wakicheza wachezaji wa kawaida kawaida, yaani wachezaji wa Yanga wakicheza ni sawa sawa wanafanya mazoezi na Simba.
Ahadi leo mnafanya utambulisho wa wachezaji, lakini tarehe 16 mtakwenda kukutana na mpinzani. Ahadi yako kwa wapinzani, unadhani nini utakwenda kufanya kuelekea mchezo huo, kutokana na kikosi ambacho kitatambulishwa leo, lakini kutokana na maandalizi ya msimu ambao tayari klabu ya Yanga amekwenda kuyafanya?
Ni ndugu mwandishi wa habari, niko na mdogo wangu Yanga kindakindaki.
Yeah.
Huyu ni Yanga kindakindaki. Kwa ubora wa Yanga ulivyo mkubwa, kikosi cha bilioni 100 tarehe 16 kikifungwa, naweka hadi ya kuchomelewa meno. Wachukue vile vya kuchomelea meno, ndugu usije ukaingilia.
Rudia tena, rudia tena.
Narudia tena, kikosi cha bilioni 100 tarehe 16 kikifungwa, naomba washabiki wa Makoro wachukue vile vya kuchomelea waweke kwenye meno, waweke kwenye masikio. Hilo swala serikali asingilie. Nyamonge sapota mdhamini wa walemavu asingilie. Kikosi cha bilioni 100 akiwezi kafungwa na kikosi cha milioni 30. Hii ndo Yanga. Hii ni shida. Huu moto sio moto wa mafuta taa. Hii ni petroli. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia.
Namna kama